Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Bwana, hili ni chumba la lishe na kwa siku ya leo uko na mtaalamu wako hapa. Kuna vitu kadha wa kadha nimekuandalia kwa ajili ya kuweka afya yako kuwa sawa. Unaona, afya yako kuwa vizuri, kuwa fiti zaidi. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ya kutibu mifupa ya UTI au fangasi sugu katika mwili wako. Kuna unga kama za aina tatu ambazo tunaenda kutumia hapa. Lakini pia huu mchanganyiko inaenda kukusaidia tatizo la sukari. Kwa wale wenye tatizo la sukari itawasaidia pressure na pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Okay, sasa tuende kazi. Kitu cha kwanza tunaenda kutumia unga wa karafuu. Hii ni karafuu, lakini tunaenda kuchota tu kijiko haka katika mchanganyiko wetu. Lakini pia tunaenda kutumia unga wa mdalasini. Mdalasini ya India yenyewe ina ladha, ni nzuri sana. Lakini kitu cha tatu tunaenda kutumia unga wa uwatu. Uwatu ni kali, lakini napo tunaenda kutumia kijiko kimoja kidogo kama unavyoona kwenye mchanganyiko wetu. Na pia tunaenda kutumia maziwa mgando kama unavyoona, tunamimina kwenye kikombe chetu. Hii ni maziwa mgando piwa kabisa. Tunaenda kutumia kwenye mchanganyiko wetu. Kwa wale wanaolalamika kuhusu mifupa, wana shida ya fungus au UTI sugu, wana tatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, basi wataweka na asali, na ningependa uweke kabisa masega. Unaona masega ya asali kama inavyoonekana, yani unatumia masega kabisa, yani unaona hao nyuki kabisa, yani hiyo original OG kabisa. Tunaenda kutumia hii kitu. Lakini kwa wale wenye kisukari wasiweke asali, wasitumie hii. Hii ina nguvu sana kwenye mifupa. Hizi hapo nazoziona ambazo unakuwa unazitafuna, si unaziona? Hizo ni nzuri sana kwenye mifupa, inaweka mifupa kwa vizuri, lakini ni nzuri sana kwenye fungus na UTI. Ila nishati uchanganye na hivi vitu vitatu: unga wa mdalasini ya India, unga wa watu na unga wa karafuu. Isipokuwa kwa wale wenye kisukari watatumia tu hizo unga kwenye maziwa mgando pasipo kuweka asali, kwa sababu asali inapandisha sukari. Twende kazi sasa. Na kama unavyoona tunachukua unga wa karafuu tunaweka kijiko haka kamoja, tunachukua unga wa mdalasini ya India tunaweka, na tunachukua unga wa uwatu tunaweka, halafu tunachukua masege ndugu, kama unavyoona inajivuta namna hii, kitu OG hapa. Alafu tunaongeza kwenye mchanganyiko wetu, baadaye tunakoroga. Tunakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wetu. Nimesema kama una UTI sugu na fungus ni nzuri sana mchanganyiko huu. Kama una shida ya mifupa na kama una shida katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tumia mchanganyiko huu, itakusaidia sana. Lakini kwa wale wenye tatizo la sukari wasiweke asali, angalau upate glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 60. Unaona rangi yake inavyopendeza, iko vizuri sana. Tunatumia namna hii. Kama kuna matatizo madogo madogo yanatoweka. Lazima uboreshe afya kwa mfumo huu, ndugu mtazamaji. Uwatu kidogo ni kali, lakini ni tiba moja nzuri sana katika mwili wako wewe. Na kwa siku leo sina la ziada ndugu mtazamaji. Tukutane katika video nyingine, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Bye bye.